بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1442, katika darasa ya kitabu au risala al-maqalatu al-mufida sharh hadith jami' fi al-aqida للشيخ الفاضل عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى huenda ikawa ndio kikao chetu cha mwisho katika hii risala izungumzia athaniyatu wal 20, kipengele cha 22 katika hii dhikr ama dua aliyokuwa akileta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala zake za usiku. Qawluhu wala hawla wala quwwata illa billah. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وقد وردت في بعض روايات الحديث في الصحيح. Ili neno wala haula wala quwwata illa billah katika hii istiftah limepokelewa katika baadhi ya riwaya za hadithi hii katika sahih Bukhari wa Muslim. وهي كلمة إسلام واستسلام, ni kalima ya Uislamu ya kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, وتفويض وتبرؤ من الحول والقوة إلا بالله, na kumwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala mambo na kujiweka mbali na uwezo na nguvu isipokuwa kwa uwezo wa Allah na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-'abda la yamliku min amrihi shay'a, kuwa mja hamiliki katika jambo lake chochote kile. Walaysa lahu hilatun fi daf'i sharrin wala quwwatun fi jalbi khairin illa bi iradati Allah ta'ala, na wala hana hila, hana uwerevu katika kuzuia shari, wala hana nguvu katika kuivuta kheri isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. فلا تحول للعبد من معصية إلى طاعة، ولا من مرض إلى صحة، ولا من وهن إلى قوة، ولا من نقصان إلى كمال وزيادة إلا بالله. Kwa hamuna kubadilika hali ya mja kutoka katika maasi kuingia katika taa, kutoka katika maradhi kurudi katika siha ya kawaida, kutoka katika udhaifu kupata nguvu, upungufu kufikia ukamilifu na ziada, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya mja hana nguvu nayo isipokuwa atakapotaka Allah. Wala quwwatun lahu ala alqiyam bi sha'nin min shu'unihi au تحقيق هدف من أهدافه أو غاية من غاياته إلا بالله العظيم. Wala hana nguvu Mja huyu katika kusimamia jambo katika mambo yake, kuhakiki malengo katika malengo yake, isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana la haula wala quwwata illa billah. Wa mja akubali kuwa hana uwezo wala hana nguvu ya kubadilisha hali moja kwenda katika hali nyingine isipokuwa kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah peke yake ndiye anayeweza. وتتضمن هذه الكلمة العظيمة إثبات القدر. نهي كلمة عظيم لا حول ولا قوة إلا بالله، ndani yake mnakuthibitisha qadar, mnakuthibitisha qadar. وهو أصل من أصول الدين العظيمة، msingi katika misingi ya hii dini, msingi adhimu, msingi mkubwa muhimu. قال ابن القيم رحمه الله: وقد أجمع المسلمون على هذه الكلمة وتلقيها بالقبول، وهي شافية كافية في إثبات القدر وإبطال قول القدرية. وإسلام كإجماع وملكباله لنeno لا حول ولا قوة إلا بالله kwa ijma'. Na hili neno ni ponyo ya kutosha katika kuthibitisha qadara na kuvunja kauli ya al-qadariyya wanaokanusha qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا ترجم لها الإمام البخاري في كتاب القدر في صحيحه بقوله: باب لا حول ولا قوة إلا بالله. Imam Bukhari katika باب لا حول ولا قوة إلا بالله. ودلالة هذه الكلمة على الإيمان بالقدر ظاهرة. Na kule hii kalima kutufahamisha kuamini qadar ndani yake iko wazi sana. Idh fiha taslimu al-abdi wastislamuhu wa tabarru'uhu min al-hawli wal-quwwa. Sababu ndani ya hii kalima unakule kujisalimisha kwa mja na kujiweka mbali na uwezo na nguvu ya aina yoyote. Wa anna al-umura inma taqa'u biqada'i Allahi wa qadarihi, na kuwa mambo yatokea kwa qadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna ma sha'a Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, analotaka Allah huwa na asilotaka liwe haliwezi kuwa. La tataharaku dharratun illa biidhni, hakuna hata kilicho kidogo kiasi gani, mfano wa mdudu chungu kufanya haraka isipokuwa kwa idhni yake Allah. Wala yajri hadithun illa bimashiatihi, hakuna jambo lolote linalotokea, tukio lolote isipokuwa atakapotaka Allah. Wala ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samawati wala fil ard wala asghara min dhalika wala akbara illa ahsaha ilmuhu, hakuna kinachotoka nje ya ilmu ya Allah mbinguni wala ardhini, kiwe ni kidogo kiasi gani, kiwe ni kikubwa kiasi gani, Allah subhanahu wa ta'ala haya yote ayajua, isipokuwa kimehesabiwa na kudhibitiwa na ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahatat biha qudratuhu, na kimezungukwa na uwezo wake Allah. Wa nafadhat biha mashi'atuhu, tayari imepita mashia, matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqtadatha hikmatuhu, na lile jambo au kile kitu kikuwa isipokuwa kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mambo ambayo ni wajibu na Muislamu kuyaitakidi, asiwe na shaka nayo. وفي قوله لا إله إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله جمع بين التوحيد والاستعانة. Hapa mnakusanya vitu viwili, tauhid na kutaka msaada kwa Allah. Fa inna la ilaha illa Allah kalimatu tauhid. La ilaha illa Allah ni kalima ya tauhid, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Tahqiquha iyyaka na'budu. Kuhakiki kalimatu tauhid utapata katika aya ya sura al-Fatiha, iyyaka na'budu, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu, hatukushirikishi na chochote. Wala haula wala quwwata illa billah, kalimatu isti'ana. La haula wala quwwata illa billah ni kalima ya kutaka msaada. Tahqiquha wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndiye tunakutaka msaada. Na ni makosa la haula wala quwwata illa billah kuitumia katika msiba, sababu si kalima istirjaa. Katika msiba wasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na hii ni tambihi ambayo pia Sheikh ulislam rahimahullah ameitaja, kwa wakati mwingine mtu anapatikana na msiba sema la haula wala quwwata illa billah. Na sisi tumeizoea kwa kweli, imezoeleka mpaka mtu ukimuudhi, maana ile ni jambo la kuudhi kama msiba kwake. Ah, jamaa fulani, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ah, sumbua yule kweli, la haula wala quwwata illa billah. Mtu atumia kama. Na kuna neno chafu ambalo leo limezoeleka na baadhi ya watu, wasema la haulillah, Allah hana uwezo. Yaona nasema sisi useme la haula wala quwwata, hizi mbwembwe mbwembwe hizi katika adhkar, watu wakaja wakaleta maana chafu sana kwa sababu ya kuongeza vitu ambavyo havimo. Kamsikia mtu la haulillah, maana Allah hana uwezo, la haul lillah. Yeye akitarajia kuwa amesema, hakusudii hivyo, yeye akusudia la haula la quwwata illa billah, lakini ameikata la haulillah. Makosa makubwa sana. Lau kama angelikuwa kusudia maana yake angekufuru mtu, angetoka katika Uislamu, kwa sababu wathibitisha sifa ya naqs kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyad billah. Kwa watu wachunge sana na hii lafu la haulillah. Na hii yaletwa na nini? Hatutaki kuisoma tauhid, yatupelekea mpaka katika matamshi yetu tukosea vibaya bila sisi kujua. Sisi tunajua wale wenye kutamka hivi hawajui kuwa maana yake ni mbaya sana. Wataka kusema pamoja na kuwa ni makosa, sema la haula wala quwwata illa billah, pamoja na kuwa si mahala pake. Ni kama waingia msikitini wasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, huku waingia msikitini. Wakati hiyo ni dhikri ya kuingia wapi? Chooni. Wewe ingia nao msikitini. Ndio pale mtu anapopata msiba asema la haula wala quwwata illa billah, ni kama mfano. Kwa hiyo linalokuudhi, linalokuletea msiba, sema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndio mahala pake. Taib, la haula la quwwata illa billah sema wapi? Angalia hapa, msema ni kalima nini? Kalima isti'ana, ni kalima ya kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa wataka kufanya kazi yako, kwa mfano wataka kubeba jiwe zito kazini, wewe ni kazi yako ni kubeba mawe, sema la haula wala quwwata illa billah, kisha anza kufanya kazi yako. Allah atakupa nguvu na kukupa msaada katika kazi yako. Jambo lolote unalotaka kulifanya wahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, tanguliza la haula wala quwwata illa billah, kisha fanya lile jambo lako. Lakini usiongojee mpaka upatikane na msiba ndio usema la haula wala quwwata illa billah. Si mahala pake hapo, si mahala pake. Hii ni kalima isti'ana, ni kalima ya kutaka msaada, wala sio kalima ya msiba. Wengine watashtuka, la, hii mpya. Ah, ndio ilivyo, ndivyo ilivyo, ni hivi. Na wewe isome maana yake la haula wala quwwata illa billah, utaipata. Katika tatizo ambalo mmeliona tunalo wengi katika tulab alilm, hasa tunaofundisha, utakuta wengi wetu hatuna ihtimam na kufundisha watu fiqhul adhkar, hatuna ihtimam ya kufundisha watu ufahamu wa hizi adhkar mara nyingi sana. Na ndio waweza kumuona talib ilm pengine Allah amempa kuwa katika talib ilm, lakini si mtu wa kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukimwona anaweza kutembea mdomo ameufunga, hamtaji Allah. Kwa nini? Kwa sababu hana mumarasa ya kufundisha daima kuwakumbusha watu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wakati hii ni ibada kubwa sana.
Miongoni mwa ibada alizokuwa akizifanya Mtume sallam, hakuna munasaba isipokuwa Mtume sallam ametufundisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni muqayyad ile dhikr au mutlaqan, kukithirisha kumtaja Allah. Na hili ni kosa, kutowafundisha watu fiqh ya adhkar. Ukaona mtu yuona ajabu kufunguliwa darasa al-kalim at-tayyib ama sahih al-kalim at-tayyib ya Sheikh al-Islam, ama akaona ni ajabu sana watu wasoma al-Wabil as-Sayyib ibn al-Qayyim katika adhkar, akaona ajabu sana watu wasomeshana adhkar, ama fiqh al-adhkar wal-ad'iya ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala. Mfano wa vitabu kama hivi vatakikana kila nyumba viwepo, si ya talib ilm ya Muislamu awe asome hizi adhkar na tulab ilm wasomeshe maana hizi adhkar, watu wazielewe na wahimize suala la watu kumtaja Allah kwa wingi, sababu hili tuliona lina upungufu mkubwa sana. Na wewe jiangalie katika adhkar sabah al-masaa uko vipi, katika adhkar unapoingia nyumbani, unapotoka nyumbani, adhkar baada ya swala na nyinginezo, utakuta kwa kuna upungufu mkubwa sana. Wallahu almusta'an. وقد جمع الله سبحانه بين هذين الأصلين في مواضع من كتابه كقوله الله سبحانه وتعالى amekusanya baina misingi miwili التوحيد والاستعانة katika aya nyingi, kama kauli yake fa'budhu wa tawakkal alayhi, fa'budhu iyyaka na'budu wa tawakkal alayhi wa iyyaka nasta'in, yani tawakkul, taka msaada kwa Allah na kumtegemea. Na hii ndio la haula wala quwata illa billah, kuwa wewe umemtegemea nani? Allah. Wa qawlihi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, alayhi tawakkaltu, مش التوكل على الله katika la haula wala quwata illa billah wa ilayhi unib, na yeye katika tauhid, kwake yeye peke yake ndio natubia na kurejea. وقوله قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. وقوله ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. فالعبادة لله والاستعانة به، فالعبادة لله والاستعانة به، فما لم يكن بالله لا يكون، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله، وما لم يكن لله لا فلا ينفع ولا يدوم، والله تعالى أعلم. فالعبادة لله والاستعانة به، إبادة نifanywe kwa ajili ya Allah na msaada ni mja utake kwa nani? Kwa Allah. Fama lam yakun billahi la yakun, jambo lolote linalofanywa bila ya kutaka msaada wa Allah haliwi, bila ya Allah kukusaidia haliwezi kuwa. Fa innahu la haula wala quwwata illa billah. So hakuna mwenye uwezo wa kubadilisha jambo na nguvu za kufanya hivyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama lam yakun lillah, na kile ambacho hakikufanywa kwa ajili ya Allah na ikhlas, kwa ikhlas, fala yanfa'u wala yadum, jambo hilo halina manufaa wala halitadumu. Wallahu ta'ala a'lam. Hakuna jambo ambalo linafanywa si kwa ajili ya Allah kisha likadumu, litakwisha tu, halidumu. Mara nyingi utamkuta mtu pale mwanzo anapolifanya lile jambo si lillah, ana hamasa, lakini kwa kuwa si kwa ajili ya Allah halidumu. Ama ikiwa ni kwa ajili ya Allah litadumu. Kuna watu kuona na vishindo kweli kweli, tena amali ya khair, kumbe afanya kwa ajili ya kujionyesha, watu wajue yeye afanya. Mara tu ghafla umuoni tena, kunani ampotea kabisa, kwa sababu ilikuwa si lillah, si kwa ajili ya Allah. ألا ما أهنأ وألذ وأطيب ليل يقوم المرء المسلم في جوفه ليصلي لربه ومولاه ما كتب الله له من صلاة، مستفتحا بهذا الاستفتاح العظيم، مستشعرا معانيه العظيمة ودلالاته الجليلة. Yani Ni mtamu ulioje na mzuri ulioje usiku ambao Muislamu atasimama kuswali kwa ajili ya Mola wake kila alichoandikiwa katika swala, akafunguza swala yake na hii istiftah adhim, akiwa ahisi maana yake makubwa na ahisi kile ambacho tufahamishwa katika hii istiftah, mujaddidan imanahu wa tauhidahu, akiwa aileta upya imani yake na tauhidi yake, muqawiyan silatahu bi rabbih wa maulah, atia nguvu mafungamano yake baina yeye na Mola wake, rajian naila ma yatarattabu alayhi min alahwal azzakiya, akiwa atarajia kupata ile natija inayopatikana baada ya kufanya hivyo katika ahwal nzuri tukufu, walmaqamat alaliya, sehemu za juu na utukufu na daraja za juu, والنتائج العظيمة والآثار المباركة والعوائد الحميدة, na natija adhimu na athar mubaraka na marejeo yenye kusifiwa mazuri. Wabillahi wahdahu at-tawfiq wala sharika lahu. والحمد لله رب العالمين، وأسأل الله أن يجعل ذلك خالصا لوجهه موافقا لمحبته ونافعا لعباده، وأن يوفقني وسائر إخواننا المسلمين لما يحبه ويرضاه من القول والعمل والنية، وأن يهدينا أجمعين صراطه المستقيم، صراط الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، إنه سميع الدعاء وهو أهل الرجاء وهو حسبنا ونعم الوكيل. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين. Na hapa ndio mwisho wa risala hii matia Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala. Kinachofuata baada hii risala ni sharhi Lamia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sharhi Sheikh Zaid Ibn Hadi al-Madkhali rahimahullah Ta'ala. Kuanzia kikao kitakachokuja baada al-asr tutaanza hiyo sharh, na nawakumbusha kabla ya kufunga kikao kuwa tukimaliza darasa ya kwanza biidhnillah tutasikilizana beti zote za Lamia ya Sheikh ulislam, kila mmoja atasoma hifdhan. Siku ya kwanza kila mmoja atasoma hifdhan. Kwa hivyo itayarisheni vizuri, samshahifadhi, fanyeni murajaa, kisha inshallah mwanzo tutaanza kusikilizana. Tukimaliza kusikilizana tutaendelea kusoma mpaka mwisho biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fiik.